Bob, nimekuita kuna majukumu nataka nikupatie. Majukumu ambayo nataka uyafanye kwa usahihi bila mtu yoyote kukufahamu. Hakikisha unaifanya kazi vyema na hakuna mtu ambaye atafahamu hii kazi unaifanya wewe. Na ukimpata usifanye kitu chochote kile bila kunishirikisha. Kuwa mwangalifu na unaweza kwenda.
Hivi nilizaa nilitoa uchafu mwilini, nilizani nimepata wakombozi, kumbe nimeleta jeshi la maadui. Kama mama ni Mungu wa pili, mimi nipo katika fungu lipi?
Pole sana wifi yangu kwa kilichokukuta, ila tu nisamee mimi, maana yule mwanaume ni mbishi kweli. Nilishamwambia kuingilia mambo ya mama utakuja kupoteza vitu vingi. Ona sasa wifi yangu kaja kuongea naye kuhusu masuala ya mama huku kule, kafukuzwa kazi.
Kafukuzwa kazi?
Ndio dili lake lilikopo la matofali 10,000. Sasa yeye wakati yupo huko anaongea naye kuhusu yale masuala ya mama, kule watu wamekuja hayupo. Kwa alivyofika tu kafukuzwa kazi.
Huyo ni mtumia janga, lazima ale na wakwao. Sasa iko hivi, huyo mama wako huyo nimempiga marufuku hapa kwangu asikanyage. Na sio yeye tu, mpaka wewe nilikuwa nishapanga hapa kwangu usije.
Hadi mimi wifi yangu jamani,
Ndio hivyo nilikuwa nishaamua.
hadi mimi wifi yangu. Sasa mimi nasi tunaelewana kabisa, tunapiga stori zinazoeleweka. Utakataje mimi nisije nyumbani kwako?
Ndio hivyo nilikuwa nishaamua. Yaani hata hivyo tu una bahati. Yaani una bahati kabisa, nikisema una bahati una bahati kweli. Ndio maana umeona nimekukomeshea hapa nje, sitataka hata uingie ndani.
Kwanza shoga yangu mimi mwenyewe yule mwanaume namvumilia tu. Nataka nimtupe bichi bila boya. Anawezaje kunimiliki mwanamke mzuri kama mimi? Alafu akionekana njaa tu. Hivyo inakuingia kabisa akilini. Wanaume kibao kwa nje wananitaka. Niendelee kung'ang'ana ng'ang'ana na jitu wewe, afu alina hela. La kazi gani? Kwanza mwana kulifind ndo mwana kuligeti. Mimi nipo lele lele hapa. Muda wote natoka.
Ndio umefikia huko. Makubwa.
Madogo yana nafuu. Udugu wangu nimekumbuka. Vipi kuhusu ule mzee Sha, umempangia mpango gani? Maana yule naye kujibebesha matatizo ya watu, kujifanya kama baba yetu mzazi. Kumbe tu rafiki wa baba. Mimi simuelewagi yule mzee.
Yule mzee yule nasubiria ingie kwenye 18 zangu. Ndo atajua kama watoto 2000 wana hatari.
Kilanga huyo.
Hey, we muache.
Hivyo hivyo shoga yangu. Yaani mimi nipo naye bega kwa bega. Ana kwa ana. Do kwa do. Sijui unanielewa?
Hivi nilizaa nilitoa uchafu mwilini, nilizani nimepata wakombozi, kumbe nimeleta jeshi la maadui. Kama mama ni Mungu wa pili, mimi nipo katika fungu lipi?
Sasa hizi meneja.
Kwema, niambie.
Meneja, mimi ombi langu lile lile tu. Nilikuwa nakuomba jaribu kuongea na bosi niweze kurudi kazini. Kwa sababu kwa upande wangu hali inazidi kuwa mbaya. Heshima yangu inazidi kupotea nyumbani. Nimekuwa mtu ambaye sithaminiki, soko ni ukoo, soko ni familia, kwa sababu nashindwa kusaidia hata mambo madogo madogo ambayo yanahitaji mchango wa kifedha. Yaani muonekana mtu wa hovyo sana, yani kukosa kazi. Na kuomba meneja, jaribu kuongea na bosi niweze kurudi kazini.
Ni kweli yani nimekosea, mimi nakiri nimekosea. Basi ndo mara moja tu ndo yani da. Wanasemaga za mwizi 40, mimi ya kwangu ya kwanza hii.
Unajua watu wengi ugumu tunauweka wenyewe na changamoto tunaziweka wenyewe. Kwa sababu kama tungeamua kweli kufanya kazi bila kuletaleta mambo ya ajabu kwenye kazi, basi naamini leo hii tungekuwa tunaelewana vizuri tu. Alafu unachotakiwa kutambua, kampuni haina ndugu, haina jamaa wala haina rafiki. Hata mimi unavyoniona hapa nikifanya uzembe pale nafukuzwa, bosi ananipiga chini. Ndio maana nimesimamia msimamo wa kazi. Kwa hiyo hata wewe ulivoleta upuuzi kazini umetolewa na umefanywa kama mfano, ili mradi wengine wajifunze kupitia wewe, wasije wakaletaleta upumbavu kazini. Sijui unanielewa? Lakini pia kila siku kazini, kazi inataka uwe kama mfanyakazi mpya, kuanzia uchapakazi, uadilifu, nidhamu, kufuata sheria, kanuni na taratibu za sehemu husika unayofanyia kazi. Lakini cha kusikitika, wewe ni mwanaume mwenzangu, kijana mwenzangu, mtafutaji mwenzangu, ila nasikitika sana kukuambia kwamba sina cha kukusaidia.
Meneja, usiseme hivyo bwana. Mbona unaongea kama vile kampuni ya kwako, wakati pale sisi wote ni waajiriwa. Mimi na imani kupitia wewe unaweza kuongea na bosi, mimi nikarudi kazini. Nisaidie mwanaume mwenzio, mimi nadhalilika meneja.
Ismaili, vipi tena? Mbona unaishia nje? Umeshindwa kuingia ndani?
Sina haja ya kuingia ndani kwako, nyumba ambayo unaifanya ni fimbo kwangu kwa ajili ya kuiadhibu familia yangu. Mzee, hebu tafadhali toka nje.
Najiuliza leo, niliwahi kuzaa, nilitoa mzigo mwilini.
Hebu na mimi nikuulize, ulikuwepo au umesikia? Na kama hujasikia, ni nani ambaye kakwambia?
Unauliza majibu ya ambacho umekizungumza au ulitaka ni nani aniambie ambacho umekizungumza nyumbani kwangu zaidi ya mke wangu?
Aha. Kwa hiyo leo umenithibitishia rasmi kwamba wewe umeshakuwa dampo, yaani shimo la takataka. Mkeo anazunguka huko akipata uchafu, anaangalia pa kutupa ni wapi, anakuja kutupa kwako, anachukua maneno machafu kule anakuletea, si ndio maana yako? Ashakughilibu, ashakulaghai, ashakuharibu ubongo, kila anachokueleza lazima ukiamini, si ndio?
Mzee, tafadhali kupatie heshima kama ambayo nilikuwa nampatia marehemu baba yangu isikufanye ujione kwamba wewe ni baba kwangu. Tafadhali, mambo ya mke wangu ni ya kwangu peke yangu. Sitaki uje nyumbani kwangu umuongelee mke wangu maneno ya hovyo, kwa sababu maisha yangu mimi ni ya kwangu peke yangu na mke wangu, na mimi ndo kichwa cha familia. Mzee, tafadhali.
Mimi najifanya. Kama najifanya mimi, jifanye na wewe sasa urudi kazini. Wewe si unaona mimi najifanya? Wewe paka umenifuata mimi, na maana unajua kabisa nina msaada na wewe. Kamfuate bosi. Kamfuate bosi. Si unasema mimi najifanya kazini? Bro, mimi paka niko hapa sijafika hii nafasi kwa bahati mbaya. Huyo bosi wako unayemwona wewe ni bosi amenichagua mimi niwe meneja kwa sababu ya uchapakazi wangu, sio upuuzi puuzi. Ningekuwa mpuzi mpuzi kama wewe nisingekuwepo hapa nilipo. Wewe kichani ni wewe. Alafu wewe nimekupokea kwa heshima, nipo zangu kazini, nimeacha kazi na kusikiliza wewe. Alafu naona unaletea vitu ambavyo havieleweki tena. I say.
Basi nimetereza tu, sikutegemea kama itakuwa kauli mbaya sana kwako. Nakuomba, niko chini ya miguu yako, nisaidie mwanaume mwenzio, nafedheheka mimi. Jaribu kuvaa hata viatu vangu basi, yani hata ule wanaume wangu kwa mwanamke wangu haupo tena. Nimekuwa mtu wa kutolewa maneno ya hovyo kila saa, kila dakika, kila sekunde.
Nisikize nikwambie. Tusifike mbali sana kwa sababu hii kazi najua kuna ubinadamu, kuna utu nje ya kazi, kuna maisha nje ya kazi. Naomba usifanye mpaka maisha ya nje ya kazi tukachukiana na tukaleteana vitu ambavyo havieleweki. Hatuwezi kuwa na bondi kazini, pengine tunaweza tukakutana njiani tukasaidiana vitu vingine. Nachopenda kukwambia wewe, endelea na first priority zako, na maanisha familia yako. Niache niendelee na first priority yangu, kazi yangu ambayo inanifanya mpaka leo umeniita wewe meneja na watu wengine wananiita mimi meneja. Niko site. Bosi anategemea mimi ndo nipeleke hesabu, nipeleke pesa, nipeleke mauzo, nifanye kampuni iendelee kudevelop every day. Wewe endelea na familia yako, nenda kakuze familia.
Ama kweli mtoto wewe ni mpumbavu wa wapumbavu. Waswahili wanasema hivi, sikio la kufa halisikii dawa. Sasa na mimi naongeza kwamba jicho la kufa halioni dawa, kadhalika na mdomo wa kufa hauwezi kuiongea dawa. Unathubutu kutamka kabisa kwamba eti naingilia mambo ya nyumbani kwenu? Ndio unashtuka leo na utoto wako huo. Kabla ya kwako kuzaliwa nilishaingilia mapema, yani nilishaingilia siku nyingi yalipomshinda baba yako.
Mzee Shah, tafadhali. Haijalishi mambo umeshaingilia kitambo hata kabla sijazaliwa. Tafadhali. Sitaki. Sitaki na kuonya mzee wangu. Endapo tena utarudia kuja kuongea vitu vya kipumbavu kwa mke wangu, aisee, nitakuvunjia adabu. Sitoona, sitojali ni kwamba wewe ulikuwa ni baba kwangu. Tafadhali koma bwana.
Kuvunjiwa adabu na mtu aliyevunjika adabu, mimi kwangu huwa sijali. Nikwambie kitu kimoja tu, adabu zenu zimevunjika. Ya kwako na ndugu zako imefubaa, ya dada zako imepauka, ya wake zenu imeexpire. Kwa hiyo sijali kuvunjiwa adabu. Basi rudi. Wewe umejifanya kwamba ni ripota wao. Kamwambie kwamba nishakueleza na mengine ambayo hata yeye hayajui. Kamwambie hivi, haya mambo sijaweza kuyaingilia leo, niliyaingilia kabla hata hujazaliwa. Mpuzi nini? Ila yeye ya kwao anaficha, kwenu ndio anatangaza. Kamwambie upendo huo. Kwenda.
Najiuliza leo, niliwahi kuzaa, nilitoa mzigo mwilini. Nilidhani nimepata wakombozi, kumbe nimefungua vita moyoni.
Shogangu msubiri kwanza. Mimi uko ndani kwanza siingii. Nimekufikisha, naomba nirudi.
Shoga yangu na wewe, mimi nikajua unavyokuja nyumbani kwangu tunaingia ndani. Kuna vitu vizuri ni plani tukapike tule tujiachie.
Hapo kwenye kupika hapo, naomba nikampikie mume wangu. Maana kwenye hizo sekta napenda nifanye mwenyewe, ndio maana sipendi kuweka mdada wa kazi.
We nawe huyo mume wako si kakaangu mie, utamwambia tu umekula kwa mume mdogo kule, kakaangu hana hata shida, wewe tu.
Ah, mimi wakukataa wewe. Afu sikia shogangu nikwambie, wewe huyo ni kakaako na wewe ni mume wangu mdogo. Sasa yule ni mume wangu, handsome boy wangu, nyonga mkariani. Ah, inakuwaje ni mwache? Sintateseka hapa duniani jamani.
Kweli kakaangu kapata mke, utafikiri umeolewa na dunia nzima shoga yangu. Kweli ukipendwa linga tena jidai. Ka.
Wewe hebu niache niende. Aya, nimeingia ndani, mume wako akanikuta. Aya, tutaangaliana vipi? Na wakati nyumbani nishampiga marufuku asiingie. Aya, mimi naingia kwake. Najipenda. Najitafutia nini mimi?
Ka. Yaani wewe kabisa unamwogopa mwanaume asiokuwa na hela. Akati kutwa nzima mimi natoka nije nimlishe yeye kakaa tu ndani kama mfugo namlisha. Hivyo kweli jamani nakuingia akilini wifi yangu.
Bwana hivi mimi naomba niende maana bodaboda mwenyewe kanisubiri. Asije akaniongezea bili bure.
Takoma, utaoga vumbi mwaka mzima huu. Kazi unayo ndugu yangu, mpaka ilo gari lako lije kupona. Awe vumbi limekula sana na hiyo miguu ishafanana na lami.
Wewe achani mpaka sasa nishaanza kuzoea tu. Sasa nitafanyeje? Kwa heri bwana.
Haya bwana.
Haya.
Haya.
Najiuliza leo, niliwahi kuzaa, nilitoa mzigo mwilini, nilidhani nimepata wakombozi, kumbe nimefungua vita moyoni. Kama mama ni malaika wa pili duniani, basi mimi nipo wapi? Maumivu yananiuliza, je, mimi ni mama mfungwa wa machozi? Nabaki naumia.
Mke wangu. Mke wangu.
Kwani unasemaje?
Ina maana wewe hapa umepita kisiki, umepita kochi, umepita meza ama umepita mtu?
Nimepita mtu. Kuna shida gani kwani?
Sasa kama umepita mtu, ina maana umeshindwa hata kunisalimia, si ndio?
Kwani wewe tuseme hiyo salamu kama ni chakula utashiba? Au basi minyota unabandikwa huku huku unajiona shujaa? Au salamu yangu wewe nikikupa utaenda kuiuza utapata pesa? Eh?
Sawa, wenda salamu sio lazima, salamu sio nyota kwangu. Naomba nikuulize swali, umetoka wapi sasa hivi?
Nimetoka kwa wanaume wenzio wanaojua nini maana ya mwanamke, thamani ya mwanamke, kutunza, kujali na kukea. Sio kama wewe zumbukuku, ulimwengu upo huko. Nikugandegande kama aruba ili iweje? Mwanaume mwenyewe una hela, eh? Mwanamke mzuri kama mimi abujubuju utanitolea wapi? Eh? Sasa hivi wenzio ndo wanakula wenye pesa. Wewe ulikuwa unakula kipindi hicho ulivyokuwa na hela. Sasa hivi waachie goma wenzio waende nalo. Wewe limekushinda baba, sijui umenielewa?
Unasemaje wewe? Hivi unajisikia unachokiongea wewe?
Kwani hujanielewa nini hapo nikuelekeza?
Shenzi. Nimekwambia fungua mlango. Nimekwambia fungua mlango. Tunataka kuzoeana sasa humu ndani haijulikani mwanaume nani mwanamke nani. Nimekwambia fungua mlango. Yaani nitakacho kufanya mimi leo hutakaa uniamini. Yaani labda haja zako zote zimalizie humu ndani, usitoke. Wewe sijeuru na mdomo wewe. Fungua mlango nikuonyeshe sasa namna ambavyo wanafanya wanawake ni midomo. Mwanamke gani adabu huna, heshima huna, unajilipokea pokea maneno tu. Unanichukulia baridi, mimi nakuangaliaga sikugusi, nikwambia fungua mlango.
Mimi ni mama, msiniache nife peke yangu. Mimi ni mama, bado nawapenda watoto wangu.